Milango ya RGS TV tayari imeshafunguliwa na mimi ni Rafael Mtui. Tafadhali bonyeza neno subscribe ikiwa bado hujafanya hivyo. Niko hapa kukuletea maajabu ya spidi ya mwanga. Mwanga una spidi, yani mwendo kasi, sio mchezo. Unaposimama mlangoni kwako saa 6 usiku kwa mfano, ukawasha taa, haitawezekana kwako kujua kama mwanga ule umesafiri hadi kufika kule kwenye miti au milimani au mabondeni unakoweza kuona mara baada ya taa hiyo kuwashwa. Akili huwa inaweza kudhani mwanga sio kitu kinachosafiri. Hakuna jicho ambalo linaweza kuona mwanga ukitembea. Mara tu unapowasha taa yako, ni exactly ulipobonyeza tu kitufe cha kuwasha taa, ndio hapo hapo eneo husika lilipata mwanga. Sasa kile ambacho tunapaswa kujua ni kwamba mwanga huwa unasafiri. Swali ni kwamba mwanga unasafiri kwa spidi kubwa kiasi gani? Mwanga unaposafiri kwenye eneo ambalo halina hewa kabisa, kwa mfano kule outer space au tunaita vacuum, yani zero air, eneo ambalo ni tupu kabisa, huwa unapita kwa spidi ya kilomita 299,792.458 kwa sekunde moja tu. Hayo sio makisio kabisa, hilo ni jawabu sahihi 100%. Kwa makisio sasa, mwanga huwa una spidi ya kilomita 300,000 kwa sekunde moja tu unapopita eneo tupu la zero air. Mwanga wa jua hutumia dakika 8 na sekunde 17 kufika hapa duniani. Ina maana kwamba kila unapolitazama jua huwa unaliona kama lilivyokuwa dakika 8 na sekunde 17 zilizopita. Vile vile radio waves, yani mawimbi ya redio, nayo yana spidi kali sana, sawa sawa kabisa na mwanga yanapopita kwenye vacuum. Ndio maana tunaweza kupata sauti ya mtu kwenye redio, simu, TV muda huo huo anapoongea, ila kwa vile huku sio vacuum, kunakuwa na delay, kunakuwa na kuchelewa ambako ni kudogo sana. Spidi ya mwanga huandikwa kwa alama inayofanania na C. Vitu vilivyoko mbali sana na dunia hatuwezi kuvipima kwa kuhesabu kilomita, maana ni mbali mno. Kwa mfano, nyota zipo mbali mno, hivyo njia rahisi ni kusema nyota fulani ipo umbali wa miaka 2000 ya mwanga, 2000 light years kutokea hapa duniani.